Asilimia kubwa ya watu wengi tayari watakuwa wameshaitazama hii video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa ndani ya gari, na kwenye hiyo gari anaonekana mrembo Zuchu. Hii video ilisambaa sana siku ya Christmas na inasemekana kwamba Diamond Platnumz alienda dina pamoja na Zuchu, na kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alianza kuzipost kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha kwamba yuko dina anakula good time pamoja na mpenzi wake mpya. Lakini kwa siku hiyo hatukuweza kujua kwamba Diamond Platnumz yuko na nani, kwa sababu walikuwa wanaandika tu baadhi ya maneno na hayo maneno iliashiria kwamba amepata mwanamke mpya. Lakini baadaye tukaja kugundua kwamba ule usiku Diamond Platnumz alikuwa pamoja na Zuchu. Lakini pia Mange Kimambi akaweza kuelezea kwamba ni kweli kuna kitu ambacho kinaendelea kati Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na nzuri zaidi inasemekana kwamba kulikuwa kuna video ambayo ilirekodiwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, na baadaye hiyo video ikaanza kusambaa taratibu kabisa kupitia Instagram, na ni kweli kwenye hiyo video inamuonyesha Diamond Platnumz anaendesha gari na pembeni pale anaonekana Zuchu, na kuna baadhi ya pozi ambazo walikuwa wanaziweka. Hizi pozi ilikuwa inamaanisha kabisa kwamba wanakaribia kukisi, lakini kwa bahati mbaya kuna mtu alikuja kuziba pale, kwa hiyo hatukuweza kuona hadi mwisho iliishia nini, kwamba Zuchu na Diamond Platnumz walikisi kweli au ilikuwaje. Sasa kuna jambo moja ambalo bado limekuwa ni gumzo sana kupitia Instagram. Watu wengi sana wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea sasa hivi, mbona mwanadada upande wa pili hana raha kabisa. Mwanzoni kabisa ilisemekana kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Aaliyah, na hili jambo lilianza kuongelewa mwanzoni kabisa mwaka 2020 hadi mwaka huu. Hili jambo lilikuwa lipo serious na ikasemekana kwamba Diamond Platnumz kweli yupo katika mahusiano na Aaliyah. Kuna kipindi ambacho Zari alikuja Tanzania, ilikuwa ni mwaka jana kama sikosea. Alipokuja Tanzania Zari alipokuwa analala nyumbani kwa Diamond Platnumz kipindi kile, inasemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa anaondoka nyumbani kwake na anaelekea kulala kwa Aaliyah. Kuna picha moja ambayo Aaliyah aliiposti ikimuonyesha kwamba amevaa chaini za Diamond Platnumz. Hii ndio kipindi kile ambapo Diamond Platnumz inasemekana kwamba alikuwa analala nyumbani kwa Aaliyah. Sasa mahusiano yao inasemekana yalikuwa serious kabisa na walikuwa ni watu ambao wana future kubwa kabisa kwamba Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz huenda kuna siku wangefunga ndoa. Sasa leo hii ndo hivyo tena, Diamond Platnumz ametoka kwa Aaliyah na amehamia kwa Zuchu. Hii ikapelekea kuna fununu zikasemekana kwamba huenda kuna ugomvi kati ya Aaliyah pamoja na Zuchu, na huu ugomvi unapelekea Aaliyah kuhama kwenye ofisi za Wasafi na kuhamia EFM rasmi kabisa. Sasa leo hii kuna jambo ambalo limeonekana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Aaliyah. Aaliyah amekuwa inactive, hajaposti tena kupitia ukurasa wake wa Instagram tangu siku ya Christmas, baada tu ya hizo story za Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuanza kusambaa mtandaoni. Aaliyah amepotea kabisa mtandaoni. Aaliyah hajaposti ndani ya siku 5 na watu wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Ni hasira za baada tu ya kusikia kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanadate au inakuwaje, mbona si kawaida ya Aaliyah kukaa muda mrefu bila kuposti na nini. Watu wanajiuliza ni nini haswa ambacho kinaendelea kutoka kwa Aaliyah, ni nini haswa ambacho Diamond Platnumz amemfanyia mrembo mwanadada Aaliyah, kwa sababu Aaliyah kiuzuri ni mzuri sana, ana kila aina ya sifa ya kuitwa mwanamke mrembo, lakini Diamond Platnumz akaona isiwe kesi na aweze kuhamisha majeshi yake kwa Zuchu. Zuchu pia ni mzuri, kuna vitu ambavyo Zuchu anavyo huenda Aaliyah hana kabisa, na hiyo huenda ndio sababu ambayo ilifanya Diamond Platnumz aweze kutoka kwa Aaliyah na aweze kuhamia kwa mtoto wa Kizanzibari Zuchu. Watu wengi wanasema ni bora aweze kurudi kwa Aaliyah kwa sababu Zuchu haendani na Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanasema na hivyo ndivyo comments za watu mbalimbali mtandaoni zinasema. Moja kwa moja hapo chini naomba uweze kuniambia unahisi ni kweli Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz wanapendezana? Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz ni couple ambayo inaendana kweli kweli. Lakini pia nipe sababu hapo chini unahisi ni kwa nini watu wengi wanasema kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz hawaendani. Basi hapo chini naomba uweze ukaninong'oneza na ukaniambia lolote hapo chini. Na mtangazaji naitwa Ansi David HD kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata update pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.